Amepigwa shiro, huyo hastahili kuishi, anapaswa kufa. Kwa nini? Wanajua ukitabiri kwa jina la Bwana lazima litokee. Yaani ukisema Bwana amesema, hey, lazima litokee rafiki. Nani leo kusimama na kusema Bwana ameniambia? Nani wa kusimama na kusema hayo? Nani wa kusimama na kuweza kutoa ukweli huu? Manabii, manabii, manabii feki, manabii wachungaji feki, in everything it's feki. Yaani kuanzia madhabahuni mpaka washirika mpaka serikalini feki. Hakuna mwenye wafadhali, hakuna mwenye nafuu. Kila siku ni uongo, ni uongo. Sindano zenyewe za chanjo mnachoma hewa, bomba tunaliona limebinyika kabisa, alafu mfano unapitisha huku pembeni, huku anachukua kamera tujue kwamba, alafu anabonyeza pasipo, hakuna kitu. Bomba halina dawa, tunaliona kabisa. Unataka kunidanganya na mimi niende? Wewe sema hakuna korona, hakuna. Iwe ni ukweli. Amen. Korona imetokea. Korona ilipotokea, manabii kibao, Bwana Yesu amesema ya kwamba korona itaisha. Kivipi? Iliingiaje? Tuambie nabii. Sababu ya nchi yetu kupigwa na korona, tueleze nabii. Rais Samia ana uwezo wa kuja kuwabana wachungaji. Weka hata pingu. Rais, weka hata pingu za kwa wachungaji kwamba nchi yetu inapopatwa na matatizo tuambieni kuna nini kinaendelea. Nasema ukweli, serikali inatakiwa ikae na wachungaji chonjo, iwafuatilie wachungaji, kwa sababu hata enzi ya Biblia tunamuona hata Farao alipoenda kuulizwa habari za Herode, alipoenda kuambiwa tena kwamba tumeiona nyota mashariki, Herode hakufanya ajizi. Muda ule ule kakusanya waandishi wote wa vitabu katika ule mji, wakakusanywa na manabii na wachungaji. Njooni hapa, hebu jamani, kwenye uandishi wenu, nyakati kama hizi za leo, wakati kama huu, kuna nini kipo? Waandishi wa vitabu sachi sachi, hakuna. Wachungaji, hebu tuambie. Nasema nyakati kama hizi inaonekana katika mji wa Daudi kuna mtoto anazaliwa ambaye ni mfalme. Inaonekana. Kwa nini anaenda kutafuta? Ilitakiwa Samia akiona tatizo lolote, inatakiwa Samia, nisikie rais wangu, ukiona tatizo lolote wafuate wachungaji, waambie wachungaji, hebu niambieni nini kimesababisha nchi yangu kuwa katika hali hii. Haleluya, haleluya. Sio wakati wa kukaa kimya. Wakati mwingi tumezungumza, lakini ifike wakati tueleze ukweli, tueleze ukweli, Tanzania ielewe. Sio wachungaji wa leo wote, manabii wa leo wote wapo kwa faida zao, hawaoni kitu, hawaoni kitu. Isaya 56 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasemaje?
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hawa wana choyo sana, hawashibi kamwe.
Mbwa hao hawashibi kamwe, hao ni wachungaji,
Na hawa ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote.
wote pia wasifuate njia, kila mmoja kwa faida toka pande.
Anasema husema, njooni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Manabii wanakunywa pombe, wachungaji wanakunywa pombe, na kila siku kila mmoja yupo katika faida zake, anaangalia faida zake, haangalii faida za watu, anaangalia ananunua magari mangapi ya kifahari, anaangalia majengo yaliyojengwa vizuri, anaangalia vitu vya mbalimbali vile, basi hawezi kuona. Hawezi kuona, hawezi kuona chochote, hawezi kufahamu lolote, hawezi kujua chochote. Angalia vizuri, hao ni manabii wasioweza kufahamu neno, wanapenda kulala.
Amen. Amina.
Ukienda kwa nabii hata saa 9, kwanza ruhusu mpigie saa 9, yeye amelala amepumzika. Ukimuuliza anasema nilikuwa niko kwenye huduma, tafadhali tutaonana kesho. Kesho nabii saa ngapi? Naomba uje saa 4. Saa 4 anayoizungumzia ni saa 6, kwa sababu wewe utafika saa 5 halafu yeye atafika saa 6, kwa sababu Watanzania sio watunza muda. Amen. Amen. Watanzania sio watunza muda. Kwa hiyo kwa sababu sio watunza muda, yeye ataamka saa 4, ataoga. Kwa nini kaamka saa 4? Nabii unalala. Nabii una raha sana. Watu wanateseka, wewe unalala eh? Una amani eh? Upo kwenye kitanda cha manyoya eh? Unalala kwa raha zako, si ndio? Unapenda kula baga eh? Unapenda kula nini? Chips eh? Eh? Umekuwa mwanafunzi wa kupewa mimba na wewe eh? Nabii eh? Acha habari zako bwana. Kaa kwenye situation ya kimungu. Elewa kwamba ni lazima tufanye kazi ya Mungu. Ni lazima tutoe ukweli kuhusu Tanzania yetu. Ni lazima tutoe ukweli juu ya ndugu zetu, maisha wanayoishi na yale mambo wayapatayo au yatakayowapata siku za usoni. Eleza ukweli. Mese, utapatwa na jambo hili na hili na hili. Bwana amesema na mimi, utapatwa na hiki. Basi. Kwa hiyo Bwana kama amesema hivyo, nifanyaje nabii? Fanya 1, 2, 3. Nitakuelewa. Nitakuelewa.
Amen.
Nje na hapo siwezi kukuelewa. Lazima tukae tukijua kwamba Mungu yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu, lazima aongee na watu wake, lazima aseme na watu wake. Kama mtu wake ameshindwa kujua sauti ya Mungu, ameshindwa kujua Mungu anasema nini na nini juu yake, ni lazima atume wajumbe ili waweze kwenda. Kwa hiyo wale wajumbe ndio waliobeba ujumbe, au wanaitwa manabii.